Education matters now, and over 1,900 students from Kilifi County joining Form 1 in national schools countrywide have gotten a big boost after receiving education scholarships from Kilifi County government. Speaking during the issuance of checks worth 150 million shillings, Kilifi Governor Gideon Mung'aro said the students will get full scholarships and that no parent will be required to pay anything. Among the beneficiaries of the scholarship is Ephraim Mangi, who emerged top in the county and the second best in Coast Region.
Na cha kushangaza na kuumiza roho kabisa ni kwamba serikali kuu mpaka dakika hii hawajatuma pesa za CDF. So leo hapa tunaona wengine wanakwenda kuripoti shule, humu manyumbani kuna watoto wengi zaidi ambao wamebaki. Mimi nataka ni ombi langu kwa rais na kwa waziri wa fedha kwamba waweze kulishughulikia hili jambo la basari haraka sana.
Hii Governor Scholarship ambayo tuko nayo saa hii ni kwamba tuko na milioni 150, 150 million. Na hii pesa tulielewana na wabunge wetu ya kwamba tutaanza kulipa tuition fees kwanza. So mambo ya kununua vitu, hii mambo ya fare, sisi kama county government tutajaribu kuangalia kwamba tuition fees peke yake ndio tunalipa. Na saa hii leo tunazindua ama tunatoa checks kwa watoto 1,900 kutoka shule za kitaifa tofauti tofauti.
Tajibidisha nitoe wale wataweza hapa saa hii na wale wengine wote mtaambiwa kesho mtachukua kule kwa na Mwangaza cheki zenu mahali gani, na maofisa wote wa nyanjani, makaunti wa ward administrators na sub county administrators na ma MCAs wahakikishe mtoto wote ambaye pengine amesahaulika leo, wiki ijayo majina yao pia yalete, wahakikishe wote wamepata cheki.
Nominated Senator Gloria